Habari rafiki, karibu kwenye MTAALAMU Network ambapo nimekuwa nakushirikisha mbinu za kuweza kutengeneza kipato kwenye mtandao wa internet kwa kutumia blog na mitandao ya kijamii. Leo nataka nikushirikishe kitu kimoja muhimu sana ambacho ni kutengeneza uaminifu kwa wale wanaosoma kazi zako. Tengeneza uaminifu kwa wale wanaosoma kazi zako ili waweze kununua kwako. Kitu kikubwa ambacho tunazungumzia hapa ni kuhusu ujasiriamali wa taarifa, kwamba uweze kutoa maarifa na taarifa kwa watu, halafu watu hawa wajifunze, waone umuhimu wa kujua zaidi, wawe tayari kununua kwako. Wanunue kitabu ulichoandika, wahudhurie semina wanaweza kutoka kwa njia ya mtandao au ya kuhudhuria, waweze kuchukua hatua zaidi, wakutafute kwa ajili ya ushauri. Yote haya ni muhimu sana. Sasa kuna changamoto moja kubwa kwamba imekuwa ni ugonjwa wa zama hizi. Watu wanataka kuona watu wengi wanafungua, labda kama ni makala au blog, uone watu wengi wanafungua, kama mtandao wa kijamii uone watu wengi wanatembelea, watu wengi wana like, watu wengi wana comment, watu wengi wanaonekana wapo. Sasa njia pekee ambayo wanaona ya kuwavutia watu wengi ni kuwahadaa watu au kuwadanganya. Watu wanaandika vichwa vya habari ambavyo vinawadanganya watu. Labda anaandika kichwa habari ambacho kinamvutia mtu kufungua, lakini akifungua ndani anakuta kitu tofauti na kile ambacho alikuwa anakitafuta. Hii kwa Kiingereza inaitwa clickbait. Sasa inaweza kufanya kazi. Unaweza kuandika kichwa cha habari ukaona watu wengi wamefungua, lakini watu wale wakawa hawakusoma kile ambacho umekiandika. Wakishafungua wanaona, mbona amesema kichwa cha habari tofauti na amesema tofauti. Kwa hiyo wanaacha. Sasa madhara yake kwamba wakati mwingine mtu akiona umeandika kitu anajua huyu ni yule yule ambaye huwa anaandika kichwa cha habari tofauti na ndani anaweka vitu tofauti. Wanajua wewe lengo lako ni kukazana kuwapata watu ambao wanataka wafungue tu ili wewe uridhike na zile namba ambazo unazitaka. Sasa hapa unavunja ule uaminifu ambao unahitajika ili watu waweze kununua kwako baadaye. Na kama unakuwa nakwambia siku zote kwamba usikimbilie likes, usikimbilie kuona watu wengi wamefungua. Kimbilia kuona ni watu wangapi ambao wameguswa na kile ambacho umekiandika. Watu wangapi ambao wameguswa na kile ambacho umekisema. Tumekuwa tunaona kuna watu ambao wanaandika udaku, labda blog za udaku au chochote cha udaku, habari ambazo sio muhimu sana, na wanapata wasomaji wa aina ile ile ambao wanataka udaku, wanataka vitu ambavyo sio maana sana, na ni watu ambao hawawezi kulipia chochote. Mtu ambaye anataka udaku, anataka kujua msanii fulani kakutwa amefanana na msanii fulani, au kuna picha za uchi za mtu fulani. Huyu mtu hawezi kununua kitu chochote milele kwenye mtandao wa internet. Mtu ambaye anataka picha za uchi hawezi kununua kitu chochote kwenye mtandao wa internet. Kwa hiyo hawa watu unapaswa kuachana nao. Unatafuta wale watu ambao kweli wanataka kujifunza, watu ambao ni makini, watu ambao kweli wana uhitaji, wana shida fulani, alafu wewe unawaandikia kile ambacho kitawasaidia. Kwa mtu akikuta na kichwa cha habari kinasema kitu fulani, akifungua ndani anakuta kweli kumeandikwa kitu cha kumsaidia. Anaona hichi kinamsaidia. Anasoma tena nyingine inamsaidia. Anasoma nyingine anasema huyu bwana, huyu mtu anaweza kunisaidia. Anakutafuta labda sasa. Bwana anakutafuta kama umeweka mawasiliano au anaweka maoni yake comments, akitaka umsaidie zaidi na zaidi. Sasa hichi ni kitu ambacho kinachukua muda, sio kitu cha haraka kwamba umefanya leo kesho mtu amekutafuta au kesho mtu amekutafuta. Inachukua muda. Sasa nyingine mtu anasoma mwaka mzima hakutafuti. Atasoma miezi hakutafuti. Baadaye sasa atakaporidhika mwenyewe atasema sasa huyu mtu ananifaa, wacha nimtafute. Kwa hiyo usisumbuke kukimbilia vichwa vya habari ambavyo vitawanasa watu, usisumbuke kuandika vitu vya uongo ili kuwavutia watu. Simamia kile ambacho unaweza kuwasaidia watu. Angalia ni thamani gani unaongeza kwa wengine, angalia ni maarifa gani ambayo unawapa watu ili waweze kufanya maamuzi sahihi. Halafu sasa uwape yale maarifa, wasaidie, kuwa pale kwa ajili yao. Tengeneza uaminifu kiasi kwamba mtu anajua huyu mtu amekuwa ananiandikia siku zote, leo nikimpa hichi kiasi kidogo ina shida gani? Sijui unaelewa rafiki, kwamba inafika mahali mtu kwamba ameshajifunza sana kutoka kwa kiasi kwamba hata kwamba lipia shilingi 5,000 10,000, anaona wacha nilipe, nimejifunza mwaka mzima, kwa nini nisilipe hichi kiasi kidogo? Lakini ukiwakimbilia wale wa udaku, wale wa picha za uchi na nini, ukimwambia lipa 5,000 10,000, atakwambia wewe hela ni nyingi, wewe ni mwizi, wewe ni tapeli, unafanya hivi na vile. Hawa sio size yako, achana nao, nenda na wale ambao wanahitaji kamili. Kwa hiyo rafiki, weka thamani kubwa kwenye kazi yako, Weka juhudi kubwa, jua mahitaji ya watu, jua changamoto za watu, fanya tafiti, soma sana, andika kwa njia ambayo utawasaidia watu kupiga hatua, na andika ukweli mara zote. Utapata wasomaji wachache, lakini ni wenye thamani, ambao wanajua nini wanakitaka, na wakipata kwako watakuwa tayari kununua kutoka kwako. Karibu sana rafiki, kama unahitaji kujifunza jinsi ya kutengeneza fedha kwenye mtandao wa internet. Kama unatumia mtandao wa internet, unatumia mitandao ya kijamii na hautengenezi fedha, kuna kosa ambalo unalifanya. Kuna kosa unalifanya kwa sababu fursa zipo wazi kwa wewe kutengeneza kipato. Kama mpaka sasa unajua unawezaje kutumia mitandao ya kijamii kutengeneza kipato, tuwasiliane kwa njia ya WhatsApp namba 0717 39 62 53. Nitakupa mpango mzima wa jinsi ambavyo unaweza kutumia mtandao wa internet kutengeneza kipato na ikawa sehemu ya ajira yako. Karibu sana, tembelea mtandao wetu wa www.mtaalamu.net ili uweze kujifunza zaidi kuhusu utengenezaji wa blog, kuhusu kutengeneza fedha kwenye mtandao na kuhusu kutumia mitandao ya kijamii kwa faida kwako na kwa wengine pia. Asante sana na kila la.